Kwanza kabisa naomba nikushukuru sana mtumishi Davista kwa kunipa nafasi hii nzuri ya kuweza kutoa ushuhuda wa maisha yangu na utumishi wangu. Na kabla ya yote, ningependa kwanza nimshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kunipa kibali na nafasi ya pekee ya kuweza kuongea machache kati ya mengi makuu ambayo Mungu amenitendea, ananitendea, na ninaamini kwamba ataendelea kutenda siku zote. Maana maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu habadiliki kamwe. Ndio maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu huyu habadiliki kamwe. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mpendwa, na wewe unayetutazama, unayetufuatilia katika vipindi hivi tunavyokuletea, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba unapokea ujumbe huu wa leo au ushuhuda huu wa leo, aupokee kwa moyo wa kunyenyekea, moyo wenye kukubali kubadilika na kumpokea Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna njia nyingine, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba yeye ndiye Yesu huyu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo mpendwa au mtumishi Davista, kwa kuanza ushuhuda wangu naomba kwanza nijitambulishe kwamba kwa jina kamili ninaitwa Edmond Obedi na nimezaliwa mwaka 1984 katika mkoa wa Rukwa nchini Tanzania. Nimezaliwa katika familia ya watoto 10 na mimi ni mtoto wa tatu. Baba ni mmoja na mama ni mmoja. Haleluya. Kweli namshukuru Mungu kwa kuwa nilizaliwa kwenye familia ya Kikristo. Yaani kumaanisha kwamba tangia nizaliwe mimi nimejikuta tu nimezaliwa kwenye familia ambayo tayari inamwamini Yesu Kristo au ni watu waliookoka. Na kizuri ambacho kinanifanya nimshukuru Mungu ni kwamba nimezaliwa nikikuta asilimia kubwa ya wanafamilia au wanaukoo wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo mimi sikupata shida sana. Hivyo mimi sijapata shida sana mtumishi Davista kuweza kumfuata au kuifuata njia ya wokovu, yaani Yesu Kristo. Mimi nilielewa na kukulia kwenye imani ya Kipentekoste ndani ya kanisa la FPCT. Najua wengi wenu mnalifahamu, hata wewe mtumishi unafahamu kanisa hilo. Kwa hiyo sema kweli, tangia utotoni mimi nilivutiwa na kupenda sana mambo ya Mungu. Unajua ndugu mtangazaji au ndugu mtumishi, na wewe pia unayetutegea sikio katika siku ya leo, kipindi hicho cha utoto au utotoni, wazazi wetu walituhimiza sana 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 kwenda Sunday school. Kweli ikitokea hujaenda, haswa nisemee au niongelee kwa upande wangu, haujaenda kweli, mambo yasingekuwa mazuri wewe na wazazi. Lazima ungetoa sababu, ulikuwa wapi, kwa nini haujaenda, na ulikuwa unapewa hata na sadaka ya kupeleka. Kwa hiyo ikatokea mimi nikapenda sana mambo ya Mungu kwa sababu ya huu mwongozo wa wazazi ambao walikuwa tayari wanamjua Yesu Kristo kwamba ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ikitokea sijaenda Sunday school, yani nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwenda na kusikiliza neno la Mungu na haswa habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo nikawa tayari nimepata msingi, na ndio maana ningependa kuwashauri sana wazazi wenzangu ambao mna watoto wadogo kwamba muwalee katika njia za kimungu, yani waweze kumjua Yesu Kristo katika umri wao mdogo sana, vinginevyo itakuwa ni shida kubwa sana. Maana hata mimi ndipo ilitokea kupenda sana habari za Yesu. Nakumbuka kabisa nilikuwa mdogo au nikiwa mdogo niliweza kujiunga na kwaya ya watoto nikaimba. Nilikuwa napenda kuomba. Pia nilikuwa napenda kukariri neno lile ambalo mnafundishwa Sunday school ile. Ili kwamba wiki inayofuata na mimi nionekane kabisa niko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kamwe nilikuwa sipendi kukosa Sunday school kama nilivyosema, na kama mtu angetaka kukosana na mimi basi angesababisha mimi nisiende. Kweli hapo mpendwa, mambo yasingekuwa mazuri. Ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi sana, na huu ulikuwa msingi mkuu wa kuwa na imani isiyoyumbishwa kamwe. Yaani sio imani hizi legelege tunazoziona siku hizi, imani dhoofu, imani potofu. Pendwa, nilijua tangia utotoni kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwamba alikuja kutuokoa sisi wanadamu ili kwamba tuwe wana katika ufalme wa Mungu. Labda tu ndugu mtazamaji, msikilizaji na mtumishi, nikirudi nyuma kidogo ni kwamba katika maisha mimi katika kuzaliwa nilizaliwa katika familia ambayo ilikuwa haina vitu vingi, yani familia maskini kwa lugha nyingine, yani kwamba kwenye mambo ya utajiri alikuwa hayapo, lakini kizuri na jambo bora kabisa tulikuwa na Yesu Kristo. Sasa basi nilipofika umri wa kuanza shule mambo yalikuwa magumu kweli. Wakati huo nilikuwa na kiu sana. Nilikuwa na kiu sana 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 ya kujua kusoma, yani nijue kusoma, maana nilikuwa naona walimu wanatufundisha neno wanavyosema Yesu. Sasa mimi nataka nijue kusoma na mimi nimsome huyo Yesu. Kwa hiyo nilienda na kiu sana. Nilikuwa na kiu sana, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Nakumbuka hata chekechea mimi mwenyewe ndiye niliyejipeleka kwa kufuata marafiki zangu, nikaenda nikaanza kusoma. Mwalimu wa chekechea akaniacha nikasoma, na ikaja katokea akaona kwamba mimi ni mmoja kati ya watoto wenye akili sana, na ndipo akataka kujua mzazi, akanituma mzazi mara ya kwanza, mara ya pili, mzazi ndo akaja mara ya tatu hiyo. Basi nikawa nimepata nafasi ya kuendelea na chekechea hiyo. Nilipomaliza sasa naenda kuanza darasa la kwanza, ndio mambo yakawa magumu tena. Maana walikuwa na vigezo mbalimbali vya kupima urefu au kima ulichonacho lazima kifikie sehemu fulani au sentimita ngapi, sijui mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nilirudishwa nyuma mara mbili, sikuweza kukubaliwa kuanza darasa la kwanza. Wakaniambia nirudi nyuma kwa kuwa umri wangu ulikuwa eti ni mdogo. Kwa hiyo nikarudi nyuma mpendwa. Nikarudishwa nyuma, lakini kwa awamu ya tatu ikabidi sasa na mimi nikasema hapa sasa nisipochanganya na za kwangu huenda nisianze darasa la kwanza. Kwa hiyo ilibidi kipindi wananipima, sijui nilifanya fanyaje, nikasimama kwenye vidole vya miguu, basi jamaa kaona nimefikia kimo kile, akasema wewe umepita. Mpendwa, nilikimbia hapo, sikuamini, nikarukaruka. Na ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa mimi nilivyoanza darasa la kwanza tayari nilikuwa najua kusoma tayari. Yaani japo sio kusoma kwa kasi sana, lakini nilikuwa najua kuunganisha maneno na kusoma na herufi zote na kila kitu. Kwa hiyo nilipo Nilipojua kusoma vizuri zaidi sasa, au nilipoona tayari najua herufi zote na maneno yote nayasoma, nikaenda nikaomba kupewa Biblia. Biblia zilikuwa wanagawa Biblia Sunday School. Baada ya muda ya miezi kadhaa niliweza kupewa Biblia hapo mpendwa. Nilivyopata Biblia ile mpendwa, nilikuwa napenda kusoma sana. Yaani kuanzia hapo nilipojua kusoma, nilikuwa napenda kusoma sana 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 vitabu vilivyokuwa vinahusu habari za Yesu Kristo. Na kwa bahati nzuri mpendwa, kilichotokea ni kwamba nilikuwa na baba yangu mdogo ambaye alikuwa anafanya kazi na wazungu. Hasa wazungu wakampa vitabu vinavyohusu mambo ya Mungu, na vilikuwa ni vitabu vizuri sana vyenye picha nzuri nzuri sana. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa nilikuwa najua kusoma, nikachukua vile vitabu vyote nikawa nasoma na ile Biblia. Kwa hiyo mpendwa, nilikuwa nasoma naona na picha, nikavutiwa sana, nikashawishika sana. Nasoma habari za Yesu, miujiza, mambo Yesu aliyotenda. Na mimi najisikia kama yani tayari Yesu yuko ndani yangu mpendwa, na imani kawa inajengeka katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo vitabu hivyo mpendwa, niweza kusoma habari za watu mbalimbali, wakiwemo wakina Musa, habari za Musa. Nilisoma habari za wana wa Israeli, Mungu anawatoa utumwani Misri, anawavusha bahari ya Shamu, jinsi walivyokuwa wanavamia miji wanafanyaje, hata jinsi Mungu alivyoteketeza jeshi la Misri lililokuwa linawafuata wale wanajeshi wa Farao. Pendwa, nasoma habari za wakina Musa na Haruni, nasoma wakina Danieli habari zao, akina Yusufu. Pendwa, nikawa ninajengeka na kuimarika kiroho zaidi, nikingali bado ni mdogo sana hapo. Mpendwa, kweli nikajikuta ni imani imeongezeka na imeongezeka. Kwa hiyo nikafikia kiasi kwamba au nikapata imani kiasi kwamba japo nilikuwa mdogo, yani niliamini kabisa kwamba Mungu ananisikia na mimi, na Mungu ananipenda na yuko tayari kunisaidia na kunifanyia lolote lile. Sasa mtumishi Davista, katika sasa maisha kulikuwa na ugumu na pia mapito mengine ambayo tulipitia katika kama familia. Na moja kama nilivyoeleza nyuma kidogo ni kwamba kama familia ilikuwa ni familia ambayo haijiwezi sana kimaslahi. Kwa hiyo ulikuwa unakuta hata wakati mwingine sisi tulikuwa yani tunapata wakati mgumu sana wa kuweza kupata chakula au hata mahitaji mengine ya kimaisha. Lakini katika haya yote mpendwa, nilikuwa naamini kwamba Mungu yupo tayari kunisaidia na kunitetea na kuniokoa na familia yote kwa ujumla. Japo yale yote tunapitia, imani yangu ilibakia pale, niko naamini. Kwa hiyo mimi tangia utotoni sijawahi mpendwa hata siku moja ogopa au kumhofia au kuhofia kwamba Mungu kuna jambo ambalo linaweza kumshinda au jambo ambalo ni gumu la kumshinda Mungu hata siku moja, awe ametenda awe hajatenda. Mpendwa, anakumbuka vizuri sana mtumishi Davista kwamba ilikuwa inafikia kipindi yani hali inakuwa ngumu, yani hata chakula mnachokula hakieleweki. Lakini cha ajabu sisi usiku kabla hatujaenda kulala kama familia sote watoto tunakusanyika pamoja, tunachukua madumu, tunaanza kupiga ngoma, tunamwimbia Mungu, tunamtukuza, tunamsifu, majirani mpaka wanasikia. Na ninaamini kama kuna mtu ambaye ananisikiliza na anatoka maeneo yale, anafahamu wazi kwamba tulikuwa tunamtukuza Mungu. Yaani kama ni watu wameshiba kweli, wameneemika vya kutosha. Na lakini katika hali ya mwili Kweli tulikuwa tunaona kama tuna upungufu na tumekosa mambo ya kimwili, lakini katika hali ya kiroho tulikuwa tumeneemika sana, yani tumeimarika sana kiroho. Kwa hiyo na wewe mpendwa, haijalishi unapitia nini, Mungu yuko karibu na wewe, anakusikia mpendwa, wala usije ukahofu kwamba haoni yale unayoyapitia. Sasa mtumishi, jambo moja ambalo napenda nikwambie pia na wewe msikilizaji, kama ushuhuda ni kwamba tangia utotoni mimi sijawahi kuhofia Mungu juu ya jambo lolote, hata awe kama nilivyosema ametenda au hajatenda. Na iliwahi kutokea sasa kwenye maisha, nilipokuwa nimefika darasa la 4, niliwahi ugua miguu yangu vibaya sana. Na hali hii ilitokeaje? Ni kwamba nilikuwa nimetoka sehemu nikaona pesa au hela iko chini, nikaiokota ile hela nikaenda nayo nyumbani, kwa sababu wazazi walikuwa wametufundisha tusichukue vitu vya watu. Sasa nikafika nyumbani nikamweleza mama na dada nimechukua hela, wakasema hiyo sio salama, rudisha ulikotoa. Sasa wewe na mimi na utoto na akili ya kitoto, nikarudisha, nikaweka labda nusu au zaidi ya nusu ya ile pesa, halafu nyingine nikakaa nayo. Hicho ndo kikawa chanzo cha kuuma miguu. Miguu nilipata vidonda mpaka miguu inataka kukatika mpendwa. Nilikuwa mtoto wa darasa la 4, nikajikuta nimerudi kutambaa kama mtoto anayejifunza hatua za kwanza kutambaa au hata kutembea. Na ikaja ikashindikana mpaka nikashindwa hata kutambaa. Nakumbuka hata mwalimu mkuu wa shule alikuja nyumbani kuniona, alivyoniona akasema hapa sina hata la kusema. Aliondoka ni mtu mzima, lakini alikosa cha kuniambia na ni mtoto. Lakini nikwambie mpendwa, siri ni kwamba moyoni mwangu nilikuwa nasema Mungu lazima ataniponya. Nilikuwa naamini kabisa na nilisimama katika Yesu Kristo nikiamini imani hii ambayo sio ya kuyumbayumba tena. Japo nilikuwa napitia maumivu makubwa sana, makubwa sana, yani ilikuwa ni mateso kweli. Maana nilikuwa naona hata mfupa wa ndani kwenye miguu yote. Kwa hiyo nikijani kidogo tu damu inatoka kabisa. Lakini mpendwa, Mungu si mwanadamu. Nilipona ghafla, nikaona ile hali inaanza kupotea potea kwa muda mfupi. Haleluya, nikaona nimekuwa mzima tena na nikaweza kuendelea na masomo. Kwa hiyo na wewe haijalishi unapitia hali gani mpendwa, wewe kaa ndani ya Yesu, mwamini, kuwa na imani, yani uwe na moyo wa kumshika Yesu Kristo. Imani yako iwe ni kusema yani hapa nabaki na Yesu hata katika hali gani. Ukubali kukaa na Yesu, kaa na Yesu mpendwa, na nakuahidi kwamba uponyaji au muujiza wako upo karibu. Mungu hayuko mbali sana kama watu tunavyofikiria, yuko pale mpendwa. Kwa hiyo huenda unaweza kuwa ni msalaba ambaye natakiwa wewe ubebe mpendwa. Sasa mpaka sasa naamini mtumishi unaweza kuwa unajiuliza au hata mtazamaji anaye au msikilizaji anayesikiliza siku ya leo anaweza kuwa anajiuliza, sasa wewe vipi, hujabatizwa, hukubatizwa vipi, mambo yakoje? Mpendwa, nataka nikwambie kwamba mimi nilibatizwa mwaka 2000. Ndo nilibatizwa mwaka 2000 kwa maji mengi mpendwa. Nilibatizwa kwa maji mengi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba imani niliyo ambapo nimelelewa, nimekulia kwenye imani ya Kipentekoste. Sasa mpendwa, nikwambie siri, maajabu ya Mungu. Huwezi amini kwamba nilianza kuhubiri au kuwahubiria au kuwashawishi watu na hasa marafiki zangu yani kipindi hata mimi mwenyewe sijabatizwa nilikuwa nimeshaanza kuwahubiria watu. Maana hata hapa kipindi nataka kubatizwa niliwashawishi, niliwahubiria, nikawaambia habari za Yesu. Marafiki zangu wanne walikuja wote, tukaenda kusoma, tukafuata madarasa au mafundisho ya ubatizo Na kati ya hao marafiki wanne, watatu walikuwa hawajui hata kusoma, na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nawafundisha. Tukimaliza mafundisho na kuja nasoma na wanarudia wanarudia mpaka nahakikisha wameshika kichwani mahubiri au mafundisho tulio tufundishwa. Kwa hiyo mpendwa, Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo kazi hii ya uinjilisti nilianza mapema sana sana, na ni kitu nafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Hakuna jambo zuri sana hapa duniani kama kumleta mtu kwa Kristo. Acha haya kuponya watu, yani kumleta mtu kwa Kristo akasema ninampokea na kumkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na apewe sifa kwa kazi hiyo bora. Maana wote wanne tuliweza kubatizwa, mpendwa, japo mmoja wetu kwa sasa hayupo, yeye alishatangulia mbele za haki mpendwa, lakini yote Mungu anajua yote mpendwa. Hatuna budi kumshukuru kwa kila jambo. Msikilizaji, huwezi pia amini kwamba katika watu ambao tulibatizwa nao au tulio kwa tunajifunza mafundisho ya ubatizo, mimi ndio nilikuwa mdogo sana, lakini kipindi tulipoenda kuulizwa yale tuliyojifunza na yale ambayo tunayafahamu kuhusu imani, mpendwa, Roho wa Mungu alinitumia vizuri sana mpaka watu wakashangaa. Maana nilikuwa na kama sikosei, nilikuwa labda na umri wa miaka 16, lakini Mungu alinitumia vya kutosha sana. Kwa hiyo mtumishi Davista, na wewe unanisikiliza, ni kwamba baada ya ubatizo niliendelea kuishi maisha ya kumwamini Yesu zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi utaona kwamba sio yule mtu aliyeokoka akiwa ametoka Freemason labda alikuwa mchawi. Hapana mpendwa, nimezaliwa nikalelewa na kukulia kwenye imani, na Mungu akanirehemu sana na akanisaidia sana. Kwa hiyo nimeendelea hivyo hivyo. Sasa ilipofika mwaka basi, ilipofika ndugu mtumishi, ilipofika sasa mwaka 2008 sasa ndipo niliondoka Tanzania kwenda Zimbabwe. Hapo nilikuwa mimi, wadogo zangu na kaka yetu. Na hapa mpendwa, ndipo kuna ushuhuda mkubwa sana au mkuu wa makuu ambayo Mungu alitutendea katika safari hiyo na pia maisha yaliyofuata kwa baadaye. Na huu ni ushuhuda ambao nitautoa mpendwa, Mungu atakaponipa kibali. Na ndio maana ninakusihi wewe unayesikiliza vipindi au mahubiri tunayokuletea, maana mpendwa, huu ushuhuda tunaotoa, huu ndo ushindi wetu juu ya mwovu shetani. Kwa hiyo ni vema usikose kusikiliza ushuhuda huu. Kwa hiyo uendelee kufuatilia vipindi tunavyokuletea mpendwa. Hata na mimi nina channel ambayo nahubiri neno la Mungu kama mwinjilisti. Kwa hiyo Mungu atenda makuu sana mpendwa, makuu sana, makuu sana. Na ndio maana hata siku ya leo, yani siku zote sioni haya, sioni shida kumwambia mtu kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Basi mpendwa, tulipofika Zimbabwe, mimi na wadogo zangu na kaka yangu tulikaa takriban kwa miaka 3 ila haikufika. Kisha Mungu akatujalia tukawa tumeondoka Zimbabwe kuelekea katika taifa hili la Canada, ambapo sasa hivi naishi mpendwa, au naishi hapa Canada. Nakumbuka tulifika Canada mwaka 2011, maana ndio mwaka tuliondoka kutoka Zimbabwe. Na wakati tulipofika huku au katika safari hizi zote, mimi nilikuwa na kiu na ndoto na njaa ya kumtumikia Yesu Kristo. Yani nilikuwa hata nimeweka target, ikasema liwalo na, yani kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, lazima na mimi kama vile Yesu alivyoanza kazi alipofika umri wa miaka 30, na mimi nikasema nikifika miaka 30 lazima nianze huduma ya kumtumikia Yesu Kristo. Basi mpendwa, Mungu sio mwanadamu. Basi mwaka 2012 ndipo Mungu wa mbinguni alinifungulia rasmi mlango wa utumishi kwenye kanisa la FPPC hapa Canada. Hili ni kanisa la Kipentekoste ambalo liko chini ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste Canada. Mwaka huo huo nilipewa ushemasi, pia nikachaguliwa kuwa nikachaguliwa kuwa katibu wa kanisa, na pia mchungaji wa kanisa kaniteua mimi kuwa kiongozi wa umisheni au wa watu wanaohubiri mitaani, kuongoza kikundi kile. Mpendwa, tulishuhudia makuu na maajabu ya Mungu, na kazi hii au katika utumishi huu wote nilibaki pale kwa muda wa miaka takriban 6-7 hapo. Tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tukiwahubiria watu habari za Yesu, sio dini. Yesu, Yesu, Yesu. Na ndicho mimi ninakiamini katika utumishi mpendwa. Tumeombea watu, tumeshuhudia watu wanampokea Yesu Kristo, watu wanatoa shuhuda, watu wameacha, walikuwa wanasumbuliwa labda na madawa ya kulevya, wengine wako kwenye mambo ya kidunia. Mpendwa, tunaona, tumeshuhudia watu hao wakimpokea Yesu Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wao. Na pia tumewaombea wagonjwa na pia watu wenye shida za aina mbalimbali mpendwa. Kwa hiyo kazi ni au huduma hii ni huduma ninayoipenda sana, kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Sema kweli mpendwa, au wewe mtazamaji unayenisikiliza, napenda nikwambie usije ukahofia au kadhani kwa kuwa wewe hauna ushuhuda wa kusema, wa kutoa mbele za watu jinsi Mungu alivyokuokoa. Utakuwa unataka kufa, ulipata ajali, au sijui wewe ulikuwa kwenye koma miaka au miezi sijui nini, alikutoa Freemason, kwamba wewe hauwezi kuwa mtumishi. Pendwa, ukisoma katika Mathayo au Mathayo sura ile ya 4 ukianzia mstari wa 8 wa 18, sio 8, mstari ule wa 18, utaona jinsi Yesu alivyokuwa anawachagua wanafunzi wake. Na wewe akikuchagua Yesu haangalii kwamba lazima uwe kwenye matatizo au shida gani. Hapana mpendwa, ni wewe tu kufungua moyo wako na kukubali kutumika na Yesu kama hivi alivyokuwa anawaita au alivyowaita. Hapa nasema kwamba Yesu Kristo, maandiko ndio yanasema hivi, alipokuwa anatembea kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu wawili. Alisema Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake. Walikuwa wakizitupa nyavu zao baharini, kwa kuwa wao walikuwa wavuvi. Alafu akawaambia, njoni nifuateni. Kwa hiyo unaona kuwa mtumishi wa Yesu Kristo sio mpaka uwe na ushuhuda mkubwa sana. Hapana mpendwa, wewe ni kujua kwamba umekubali kumfuata Yesu Kristo na unasikia, maana ni wengi wanaosikia sauti ya Yesu Kristo au Roho Mtakatifu tuseme, akiwaambia mtumikie, mtumikie Yesu, lakini unaanza kusema mimi sina ushuhuda, sina nini, sina nini. Hapana mpendwa, soma neno, angalia wanafunzi walivyochaguliwa. Hawakutolewa kwenye Freemason sijui nini na nini na wapi na wapi. Hapana, kila mtu Yesu anamwita au anamchagua kadri yeye anavyopenda. Kwa hiyo na mimi maisha yangu yamekuwa hivi mpendwa, lakini bado kuna ushuhuda mkubwa wa yale makuu na maajabu Mungu amenitendea. Kama nilivyosema, wakati ukifika sahihi nitaweza kukuletea ushuhuda huo ili kwamba na wewe usikie ushuhuda huo. Naamini pia na wewe kuna mambo Mungu amekutendea na bado hujawaambia watu, lakini mpendwa, naamini wakati sahihi ukifika utakuja kushuhudia hayo makuu ambayo Mungu amekutendea. Sasa mpendwa, katika maisha yangu kuna kusema kweli mtumishi Davista, kuna ahadi nyingi za kumtumikia Yesu niliweka kati yangu na Mungu. Na pia kuna mambo kadha wa kadha nilimwambia Mungu akinitendea lazima nami niendelee kumtumikia kwa viwango vya juu zaidi kadiri atakavyoniinua. Basi kuelekea mwishoni mwa mwaka wa 2022 ndipo Roho wa Mungu akaniongoza kuanza huduma ya uinjilisti kwa njia ya mtandao. Na nishafungua channel, ninahubiri, mahubiri yangu yako katika Kiingereza na Kiswahili. Channel za YouTube za Kiswahili zina ninazo mbili. Moja ya kwanza inajulikana kwa jina la Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na nyingine inajulikana kwa Mkombozi Ministry. Hizo ni za Kiswahili. Kwa hiyo mpendwa, kama unapenda kusikiliza habari njema za ufalme wa Mungu, Yesu Yesu akihubiriwa, basi unaweza kufuata Mahubiri katika channel hizo, Ufalme wa Nuru na Utakatifu na Mkombozi Ministry. Na nikwambie wazi mtumishi Davista, na wewe msikilizaji unayenisikiliza katika siku ya leo, ni kwamba huduma hii ni kwa utukufu wa Mungu aliye hai, sio mimi. Hapa ni Mungu pekee. Na kiu nilionayo, hamu yangu, matumaini yangu nilionayo, ndoto nilionayo mpendwa, yaani kile ambacho natamani kuona kikitokea au mpendwa kikifanyika, ni kumhubiri Yesu Kristo kwa watu wote wa mataifa yote na kuwafanya watu hawa wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, huku wakijiandaa kwa ujio wake Yesu Kristo ambao hatujui siku na saa, mpendwa, maana hii ndio kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea ujumbe huu wa siku ya leo, au ushuhuda huu, au maneno haya ambayo nimekuletea katika siku ya leo. Kama ungependa maombi au kuwasiliana na mimi mpendwa, namba yangu ya simu ni alama ya kujumlisha 1 416 618 8781. Namba yangu ya simu ni alama ya kujumlisha 1 416 618 8781. Na pia kama ungependa kuwasiliana nami kwa njia ya barua pepe, unaweza kunitumia barua pepe kwa anwani hii obediedmond@gmail.com, au unaweza kutumia edmond_obedi@hotmail.com. Mpendwa, wabarikiwe kupokea ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amina.